Sawa ndugu zanguni, wakawasaidieni sana katika udhibiti. Walikuwa hawako mobile, sasa wameshakuwa mobile. Pamoja na kuwasihi kwamba wawe na matumizi sahihi, matumizi bora, wazingatie mambo ya safety, lakini kubwa pia zaidi wakafanye kazi ambazo tumezikusudia, na hizo mojawapo ni kudhibiti matumizi sahihi na bora ya maji yetu katika maeneo yetu husika. Lakini kama nilivyoongea na nyongeza nyingine ni kwamba wakawasaidieni kufanya inventory au kubainisha watumiaji wa maji katika maeneo yenu, ili nyinyi mwe na database nzuri ya kuweza kuwadai na wahakikishe pia wanawasaidia hata makusanyo. Mkifanya kazi hizi kama timu katika maeneo yenu, mimi naamini tutafika mbali. Tutakuwa ni mabonde ambayo ni kweli yanajitegemea. Hata baadaye tutapata kazi za kujenga miradi ya maji. Maana haitoshi tu kwamba muwe na uwezo wa kutunza vyanzo vya maji. Huo mtaufikia muda sio mrefu, kwa sababu mnaenda kwenye kujitegemea zaidi. Lakini baadaye mtakuwa mna inject mpaka fedha za kujenga miradi ya maji. Mnasema sisi tuna fedha za kutunza vyanzo, lakini pia tunataka miradi hapa tujenge. Tuna hii kijiji hakina maji, nataka tujenge mradi wa maji. Tutaambia jengeni. Sawa eh? Sababu ndio lengo la mwisho la wizara yetu, kuhakikisha kwamba kila mtu anapata maji. Kwa hiyo tunaungana, naposema tuungane, tuungane kweli kweli. Watu wa usambazaji, watu wa rasilimali, watu wa RUWASA, watu wote tuungane, tuwe na kitu kimoja chenye lengo la kumpatia Mtanzania, mwananchi wetu, hasa yule mnyonge, huduma ya maji ambayo amekuwa akiikosa kwa muda mrefu.